Bwana, mchezo umekamilika, sisi tumepoteza goli 2-0 dhidi ya Morocco. Maneno yalikuwa ni mengi kabla, lakini mchezo umetamatika kama hivyo. KEVOO, last born wa Yanga, wewe ni mwanamichezo na mchambuzi mzuri. Ni nini ambacho tumefundishwa leo na Morocco katika dimba la Benjamin Mkapa? Karibu.
Yes, tumecheza na timu ngumu. Morocco amedeserve kushinda kuanzia dakika ya kwanza kiwanjani. Umeona ndani ya dakika 5 tu tokea mchezo umeanza, wamepata penalty lakini hawakuitumia vizuri kuweka mpira katika nyavu, lakini kiuchezaji Morocco walikuwa far kuliko sisi na wamedeserve kushinda jioni ya leo. Ni lugha nyepesi tu naisema kwamba leo Taifa Stars ilikuwa inacheza na timu yenye kiwango na ubora mkubwa, pengine mara tatu mpaka mara mbili ya wao wenyewe Taifa Stars. Wenzetu Morocco wana wachezaji wakubwa tunawaona wako huko duniani, kina Hakimi, kina Ziyech, kina Amrabat, goalkeeper wao amecheza Sevilla, this time yuko Uarabuni. Kwa hiyo tumecheza na timu ambayo ina standard kubwa. Leo hii ukiangalia zile rank za FIFA, Morocco kwenye top 10 huwezi ukawatoa. Wamefika quarter final ya FIFA World Cup, wamemfunga Portugal ya Cristiano Ronaldo, mabingwa wa zamani kabisa wa Euro, wamewaondosha kwenye mashindano Spain ya Luis Enrique. Kwa hiyo tumecheza na timu ambayo pengine hata magoli tulio concede ni machache, pengine tungeweza concede 4 mpaka 5, lakini kwa sababu na sisi tunajitafuta, tuna timu nzuri, tumeweza kuzuia idadi ya magoli, tumeambulia kufungwa magoli mawili. Unajua ili kundi la mechi nyingi, kuna timu almost karibu 6 za taifa kwenye kundi moja. Kwa hiyo unapo tano, tumetoka kushinda mchezo wa kwanza wa kundi, tumepoteza dhidi ya mpinzani mgumu kwenye mechi ya pili. Tunasubiri kuangalia mechi zinazofuata, tuangalie tutapata chochote kitu au la. Lakini kwa mechi ilivyo leo, jinsi walivyoanza kucheza Taifa Stars ni timu ambayo imeimarika sana. Ukimwangalia mchezaji kama Sospeter Bajana leo, kwangu mimi naweza nikamsema ndo man of the match kama sio Haji Mnoga. Amecheza vizuri sana. Angalia wenzi waliokuwa wamemzunguka kina Nova kabla ya kupewa umeme. Ni wachezaji ambao wamecheza vizuri. Huwezi hata ukamlaumu mchezaji mmoja direct ukasema amecost team kufungwa goli fulani. Nimeona watu wana doubt kuhusu goli la kwanza. Goli la kwanza haina ya goli lilivyofungwa sio la kumtafuta mchawi ni nani. Unampa credit kwanza aliyefunga. Kwanza amefunga goli muda timu pinzani Taifa Stars, nikiwa namaanisha karibu wachezaji wote 11 kiwanjani walikuwa wanamwangalia mpigaji. Kina Kibu Dennis wote tayari walikuwa washampa macho mtu anayepiga mpira. Kwa hiyo lazima uanze kwanza kumpongeza, mpira umepigwa kwanza, marking timu nzima imeshindwa kufanya. Angalia kipa, unaweza kumlaumu kipa labda amechelewa, lakini kipa amereact kitendo. Wote tunajua mipira ya kudunda ni ngumu sana, makipa wengi duniani wanafungwa. Sio tu yule amefungwa, anafungwa hata Onana wa Man U. Kwa hiyo tumefungwa aina ya goli ambalo huwezi kumlaumu mtu yoyote zaidi ya timu kwa sababu tunaamini ili goli lifungwe lazima mistake itokee. Mistake imetokea ambayo imesababishwa na timu nzima, huwezi kumlaumu mtu wa mwisho ambaye mpira ukipita unaenda kwenye nyavu ambaye ni goalkeeper. Angalia goli la pili ni goli ambalo timu nyingi zinafungwa Tanzania hivyo, cross ya Kimu ameiweka, amekuja mshambuliaji amemalizia amefunga. Kwa hiyo tumefungwa magoli mawili ambayo tumedeserve kufungwa, tena tumefungwa na timu kubwa. Unaangalia tu mechi inayofuata, lakini Stars mimi nawapa maua yao. Sikutegemea kuiona mechi ya Stars na Morocco ikiwa ya viwango kiasi hichi. Pengine kama sio umeme tungeweza hata kupata goli la kufutia machozi. Tumecheza vizuri sana, wachi kumsifia kocha Abel. Unajua kocha Abel alipoita kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, zile kelele hazipo. Zamani ulikuwa ukisikia kocha ameita kikosi, watu wanaanza kudoubt fulani hayupo, fulani hayupo, kama ni watu wa kwenye wamezaliwa kucheza national team. Lakini huyu kocha ameleta chemistry nzuri ndani ya timu. Akiita national team huoni wachambuzi wakilalamika nani hayupo, huoni wakisema nani fulani aingie nani atoke. Watu tunaridhika kwanza na kikosi cha anachokiita kocha, baadaye tunakuja kuangalia wapi pamepelea, tunaongezea nyama. Lakini kama kikosi kocha amefaulu, na huyu kocha akipewa muda kama sio miaka miwili au mwaka mmoja, Stars inaenda sehemu. Unajua zamani ukicheza na Morocco ni mechi ya kwenda kudefend na watu kushambulia, lakini this time unaenda kucheza na Morocco, kina Kibu ana attempt, Kibu amepata shoot on target, kama angekuwa makini angeweza kufunga. Watu wanafika kabisa kwenye lango la Morocco. Kwa hiyo timu ya Taifa Stars saizi ina gradual changes, sio ile Taifa Stars ya concede magoli mengi, ni Taifa Stars ya kuzuia kufungwa magoli mengi na timu bora, na ni Taifa Stars ya kwenda kushinda goli moja, tena goli moja lenye clean sheet juu, tena viwanja vya away. Tumetoka kushinda mechi ya Niger away, mbali na nyumbani. Tumefuzu katika AFCON ya Ivory Coast dhidi ya mpinzani mgumu Algeria. Kwa hiyo ni Stars ambayo ina matumaini, kupoteza kwa mchezo wa leo haiwezi kutoa mchezoni, bado tuko mchezoni. Mashindano ya FIFA World Cup kufuzu ni jambo zito sana ambazo ukimpa kocha wa Stars unakuwa umembebesha tu lawama. Tumequalify AFCON, tujiandae kwenda AFCON kushindana na kushiriki, sio kushiriki kwa sababu tutakuwa tuna maendeleo. Last time tumeenda kushiriki, this time tuende kushindana, na imani katika huyu kocha kwa mateuzi ya kikosi anayoyafanya kila namna na kila mara akiwa anaita kikosi, na imani tunaenda kufanya chochote kitu kule Ivory Coast Januari.
Bwana, tayari tumeona
Umeona nini?
Tayari tunaona wananchi wako Algeria.
Yes.
Jambo la taifa limemalizika. Ijumaa kuna jambo la wananchi pia. Na wewe ni mwananchi upande mmoja, ni mwanamichezo na mchambuzi. Unaona nini kuelekea mechi yenu siku ya Ijumaa?
Mechi yetu siku ya Ijumaa ni mechi ngumu. Unajua mechi unapoenda kucheza na mtu kama CR Belouizdad ni timu kubwa. Yaani CR Belouizdad msimu ukianza target zao wakacheze fainali mashindano makubwa ya Afrika. Lakini msimu huu Yanga tu umeanza, target yetu ilikuwa ni katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Hiyo inakuonyesha tunaenda kukutana na mpinzani wa aina gani. Lakini kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu na ni mechi ya CAF Champions League, hata ukisikia leo tunacheza na mpinzani kutoka Tanzania lakini ni CAF Champions League, mechi itakuwa tu ngumu. Mechi itakuwa ngumu, lakini so far Yanga tumeimarika, ni wakubwa, tushaeka standard zetu last season, tumefika final CAF Confederation. Tunaenda kumenyana na mpinzani ambaye ni mgumu, lakini tunaenda kuonyesha ubora ukilinganisha mazingira ya nchi tunaenda kucheza hiyo mechi. Algeria tumeshaenda tumepata matokeo kwenye mchezo wa finali, in favor goal la ugenini kwa Mwarabu akachukua ubingwa, lakini tulishinda mechi ile pale Algeria. Angalia kocha tuliokuwepo naye, kocha Gamondi ni kocha ambaye week out week in anavifahamu viwanja vya Algeria. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama kocha Gamondi akichanga karata zake vizuri, kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, kina Lomalisa, mpira huko kwenye mahakama ya miguu yao, wao ndo wataamua kama tupate chochote kitu. Unajua kwenye mechi za Afrika kwenye hatua ya makundi haya, kwenye mechi tatu za away angalau upata hata pointi moja ya sare, nikiwa namaanisha away. Hapa kwako ukija unaweza ukajipapatua pointi 9 ukazisecure. Sasa unapofikisha pointi 10 kwenye kundi ni pointi ambazo kwa nature ya mpira wa Afrika unaweza qualify kwenda katika quarter final. Kwa hiyo kama Yanga ataanza vizuri, usisubiri mechi ya Medeama ukasema huyu ndo mpinzani ambaye namuweza nitapata matokeo. Mpira wa miguu ni mpira wa katili sana. Unayemtegemea atakupa pointi ndo anakufunga. Kwa hiyo lazima uanze saa hizi. Wanasemaga biashara ni asubuhi, mahesabu ni jioni. Tukianza kupata pointi kwa CR Belouizdad itaifufua matumaini ya kwenda katika hatua ya quarter final. Lakini pia ni mechi ambayo iko very strategic sana. Ni mechi ambayo tunaweza tukapoteza ikatutoa mchezoni. Wanayanga huko kokote walipo wasitoke mchezoni. Last season kwenye mashindano ya CAF Confederation tulianza katika mechi ya away na US Monastir tukapoteza magoli mawili na bado tukaweza kumaliza kundi tukiwa katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo mchezo wa Ijumaa usiwe kikwazo. Ikiwa tumeshinda ni inshallah, tukifungwa pia ni ewala. Kuna mechi nyingine tano katika hatua ya makundi, kuna mechi ya nyumbani hapa ya National Al na nguvu kubwa unaona mashabiki wa Yanga tumeiweka kwenye mechi hiyo kwa sababu ni mechi ambayo we must win. Iwe jua iwe mvua, kivumbi na jasho, lazima tupate pointi 3 kwa sababu pointi 9 za nyumbani ni muhimu sana. Tunaangalia sasa kwenye mechi ya Ijumaa na ile ya National Al nyumbani kwao na ya Medeama nyumbani kwao Ghana, kama tutapata chochote kitu. Lakini kwa hapa kwetu mechi tatu ni lazima tushinde. Lile vibe la CAF Confederation last season, this time tunaleta hapa kwa Mkapa katika CAF Champions League.
Watani wana shughuli Jumamosi hapa hapa ambako leo hapa kwa pazuri hapa. Mtani yuko na ASEC Mimosas hapa Jumapili, Jumamosi baada ya nyinyi Ijumaa. Ukitazama kwa haraka mchezo wa mnyama utakuwa wa namna gani kwa jicho lako?
Siwezi nikajua utakuwaje kwa sababu siwafuatilii sana Simba. Ninachojua ASEC Mimosas ni timu ambayo imetupa Stephane Aziz Ki, Pacome, Zouzoua, Yao Attohoula Kouassi. Kwa hiyo unapoisikia timu ambayo imekupa wachezaji kama ambao wanang'aa kwenye ligi kuu ya NBC na kwenye michezo ya kimataifa wanaisaidia klabu yangu. Nafarijika kusikia klabu ambayo inazalisha vipaji na yenye akademi kubwa kabisa barani Afrika inakuja kucheza kwa Mkapa. Mimi nitakuja kama mwanamichezo siku ya Jumamosi kuiangalia mechi. Simba wakishinda ni vizuri kwa sababu wanaiwakilisha nchi, wakifungwa pia ni jambo tu la kawaida kama mpinzani ametoka kupoteza, mwendelezo wa 5G ukiwepo ni jambo la heri, lakini sisi kama
Mwandishi, naingilia mwandishi kidogo bwana, huyu rafiki yangu sana.
Sasa ukiingilia.
So, juzi kati kipindi cha zamani kwa ananiambia mchezaji wake bora alikuwa Kibu Denis zamani, Kibu Denis anaharibu. Nataka nimuulize na leo vipi, bado mchezaji wako bora unayempenda au ushabadilisha?
Yes, Kibu Denis Kibu Denis mimi anaendelea kubaki kama among of the best player in Tanzania kwa sababu ni mchezaji ambaye hata leo nikiwa nakuja kiwanjani nilikwambia natamani kumuona Kibu Denga akianza kwa sababu ana energy, ana fighting spirit.
Mchezaji wako unayempenda?
Anaweza kawa hajui sana mpira lakini jitihada zake, kupambana kwake kiwanjani kuna mlipa. Kwa hiyo Kibu Denis mimi siwezi Mpenja anasemaga usimkatie tamaa mtu ambaye ule mkatia tamaa. To me Kibu Denis ni mchezaji mzuri, anapambana. Nataka kumuona mchezaji yoyote kwenye timu yoyote, especially Yanga, anatoa ile fighting spirit kama anayotoa Kibu Denis ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu sometimes kipaji hakitoshi, lazima jitihada ziongee kiwanjani, timu iweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ndugu yangu, kama swali lako la mtego, mimi kumkataa Kibu Denis kwa sababu ametufunga Yanga ni uongo. Alafu huyo Kibu unayemsifia sana unamuita mkandaji, kwenye mechi mbili za Yanga amefunga magoli mawili. Alafu kuna mtu anaitwa Max Nzengeli kwenye dakika 45 za dabi kafunga magoli mawili. Nani mkandaji na alafu nani mkandaji hapa?
Inategemea na goli gani?
Sasa si unaona ndugu yangu, huyu anatepeta.
Goli si la mkandaji.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.